Sasa mara nyingine wasichana wanafika mahali wanaona masomo yamekuwa magumu chuoni, na mara nyingi anakuwa yuko kwenye hali mbaya. Na bahati na kwa neema ya Mungu, huyo binti ni mrembo kweli kweli, lecturer anavutiwa na yeye, anamfuata binti, anamwambia wewe usijali, mimi nitakufaulisha tu, mimi nitakufaulisha tu, wala usijali, mimi nitakuwekea tu, wala usijali. Hapa tunatangaza wasomi feki wengi sana wanaibukia humo, tunatangaza madaktari hovyo, tunatengeneza watu hovyo, wataalamu feki kabisa, maana wamevushwa kwa kupitia mapenzi yasiyo na maana, kwa kupitia IKABODI. Nataka niseme na mwanadamu uelewe, kila kitu ambacho anakipata nje ya utukufu wa Mungu, hicho ni IKABODI. Kuna watu wengi wanamiliki vitu IKABODI. Haikuwa, yani hakikupatikana kwenye utukufu wa Mungu, kimepatikana nje, out of the glory of God. Ndio maana yule mke wa Phineas wakati anafariki, mke wa Phineas anasema kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza, utaona pale Biblia inasema alipokuwa anajifungua, lakini kwa sababu alikufa wakati wa kujifungua, anasema katika kufa kwake akasema, akamwita mtoto IKABODI. IKABODI manake ni utukufu umeondoka. Watu wengi wanamiliki vitu IKABODI. Hiyo simu unayomiliki ni kweli ni ya gharama, lakini si umenunuliwa na mume wa mtu wewe? Kwani uongo? Hiyo kitu ni IKABODI. Kweli gari unamiliki kweli, lakini nani amekununulia? Hicho ni kima cha uzinzi. Watu wanamiliki vitu IKABODI. Hicho ni kima cha uzinzi. Sasa binti unakubali utembee na lecturer ili ufaulishwe, sawa, kwa kuwa unaona ni sawa, lakini nataka nikuambie ya kwamba kinacholeta shida ni kwa sababu hujakubali kuibeba nia ya Kristo. Ukikubali kuibeba nia ya Kristo, utaona hiyo ni dhambi. Watu wengi wanachukulia sio dhambi kwa sababu nia ya Kristo iko ndani yao, inachukuliwa kuwa ni fursa. Wewe profesa kabisa anakutaka, amekwambia atakupa kila kitu mpaka kufaulisha mtihani, kwa unakubali. Amekununulia PC, amekununulia hiki, amekununulia kile, na manguo kibao. Nataka nikuambie, unapaswa kujiuliza swali moja. Ni kitu gani ambacho wewe unadhani umegharamika sana mpaka hapo ulipo? Hii leo hii uamue kumwasi Mungu kwa sababu hiyo. Masomo yamekuwa magumu, ni heri ufeli urejee nyumbani ukiwa sio IKABODI kuliko ufaulu ukiwa IKABODI. Huwa ufaulu na cheti unachopata ni IKABODI. Yesu na atusaidie sana. Ukibeba nia ya Kristo, haya yote utaona ni dhambi, huwezi kudhubutu.